Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Simba inafanikiwa kufuzu katika hatua ya makundi ambapo wamewatoa Red Arrows kutoka pale Zambia kwa aggregate ya magoli ya 4-2, huku mchezo wa marudiano uliochezeka katika dimba la Heroes Stadium katika jiji la Zambia ulimalizika huku Simba wakifungwa goli 2-1, lakini wenyewe ndio wamepata nafasi ya kuendelea katika hatua ya makundi kwa aggregate ya magoli 4-2. Tunafahamu ya kwamba mchezo wa kwanza Simba walifunga goli 3-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa, kwa hiyo wenyewe wamekuwa na faida ya magoli mengi, kwa hiyo wao wanaendelea katika hatua ya makundi. Lakini mara baada ya mchezo huo kukamilika, zimesambaa picha mbalimbali za wachezaji wa klabu ya Simba, lakini pia hata viongozi, ambapo inaonekana wametembelea katika familia ya kiungo wao wa zamani Triple C Mwamba wa Lusaka. Kama unavyofahamu ya kwamba Chama ni asili yake ni Zambia, kwa hivyo timu ilipofika pale Zambia walipata nafasi ya kwenda kutembelea katika familia ya Clatous Chota Chama, huku wengine wakijiuliza kuna nini ambacho kinaendelea. Labda huenda ni mazungumzo yanaendelea juu ya kiungo huyo ambaye amekuwa akihitajika sana na vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania ikiwemo Simba, lakini pia hata tetesi zinadai ya kwamba hata Yanga nao wanamhitaji. Lakini mara baada ya picha hizo na mambo mengi yaliyoendelea, tulimtafuta mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi tukamuuliza Salim Try Again, je, kuna lolote ambalo linaendelea kuhusiana na mchezaji huyo kurejea kunako klabu ya Simba Sports Club?
Alikupigia kweli na ni kweli mpo tayari kumpokea Chama kama akihitaji kurejea?
Bahati nzuri umesema vyombo vya habari vya Zambia. Sasa mimi sina ushahidi kwamba hivyo vyombo vya habari vilizungumza maneno hayo, na kama alinipigia, sasa tumeongea naye mara nyingi, anatupigia, tunazungumza naye, ni mchezaji wetu. Tukishinda anatupa congratulations, tukifungwa anatupa pole. Hii ni kawaida, ni mchezaji wetu, ni familia ya Simba.
Lakini pia mara baada ya mchezo huo wa marudiano, watu wengi na mashabiki mbalimbali wa Simba wamekuwa hawajaridhishwa na kiwango ambacho Simba wameonyesha kwa michezo kadhaa hivi iliyopita. Na je, kuna uwezekano kwamba wanaweza wakafanya usajili katika dirisha hili dogo ambalo linatarajiwa kufunguliwa mnamo Desemba 15? Basi pia tukamuuliza mwenyekiti wa bodi wa wakurugenzi atuambie, je, wamejipanga vipi kusajili, lakini vipi kuhusu dabi ya Kariakoo? Tunafahamu kituo kinachofuata ni Desemba 11 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salum Try Again amefunguka yote haya.
Finali. Sisi tunataka ubingwa wa Afrika mzee. Hii tunakwenda kuchukua. Hili gari lishawaka. Tunaenda kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba tunasajili wachezaji ambao wana uwezo wa kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua kombe hili la Afrika.
Mwisho kabisa chairman, mechi inayofuata sasa hivi ni watani wa jadi. Mmeshafuzu na kinachofuata ni mechi ya watani wa jadi. Mnaingiaje kwenye mchezo huo?
Niwaambie kwanza wana Simba wawe na confidence na timu yao. Timu yao ni nzuri na inaweza kupambana na timu yoyote. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi, hakuna. Tunaenda kushindana na timu ya kawaida ambayo iko kwenye ligi kama timu nyingine yoyote. Kwa hiyo sioni shaka, sioni wasiwasi why tunazungumzia. Hiyo ni mechi kama mechi nyingine ya kawaida. Wala hakuna sababu ya kuhofia, wala sisi Simba sio watu wa tambo, sio watu wa kujivunia, lakini tunachosema kwamba tunakwenda kushinda mechi hiyo. Sisi kila mechi ambayo tunakutana nayo tunahakikisha kwamba tunashinda.
Na wao wenyewe pia wanahitaji ushindi.
Sasa mimi siwezi kuwasemea wao, mimi nasemea timu yangu.
Huyo ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salum Try Again.
Asante sana.
Lakini pia hebu niandikie ujumbe wako mfupi hapo chini. Je, unadhani ni mchezaji gani haswa anahitajika katika klabu ya Simba ili kuendelea kuiboresha? Kama tunafahamu ya kwamba kuanzia ligi kuu nchini Tanzania bara, NBC Premier League imeanza kwa msimu huu, Simba imekuwa kama inasuasua hivi. Imekuwa game moja inacheza vizuri, game nyingine haichezi vizuri. Lakini pia hata mashabiki wamekuwa hawaridhishwi na hawaoni lile pira biriani ambalo limekuwa likionyeshwa na klabu hiyo ya Simba. Hebu niandikie ujumbe wako mfupi hapo, unadhani Simba tatizo liko wapi? Lakini pia shukrani zangu za dhati kama umesha subscribe, lakini kama bado hauja subscribe ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. Bana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa. Bye bye.